Leo bwana, nataka tuongee tu vizuri kabisa kwa na watu wa Young Africans. Unajua Yanga, watu wa Yanga wana roho mbaya. Yaani ni watu ambao hawatakii wenzao mema. Yaani kwa mfano, unaona sasa hivi tunazungumza tu vizuri kabisa. Yaani na wewe uandike maoni yako hapo. Yaani kile ambacho unakiona ukiandike hapo ili tushauriane. Kwa nini nasema Yanga wana roho mbaya? Sasa hivi ukiwaambia Yanga wasaidie kuwasupport Simba ili waweze kuwafunga Al Masry, Yanga wanaona kama ni wanaona noma. Yaani wanaona wao hawastahili kuwasaidia Simba ili waweze kufanya vizuri kimataifa. Lakini mkumbuke kwamba Simba ndio timu pekee ambayo imebakia kwenye mashindano ya kimataifa. Manake Simba ikifanya vizuri, haizungumzwi Simba peke yake. Unazungumzwa mpira wa Tanzania. Unazungumzwa mpira wa Afrika Mashariki. Hata wa Kenya, Rwanda, Burundi nao wana nafasi ya kuisupport Simba kwa sababu ndio timu pekee ambayo imebakia. Manake Simba wanapofanya vizuri hawajitangazi tu wao Simba kama club, lakini wanaitangaza Yanga, wanaitangaza Simba, wao wenyewe wanaitangaza Stand United, Coastal Union, Gor Mahia, sijui nani, timu zote za Afrika Mashariki, kwa sababu itasomeka kwamba ni timu kutoka ukanda wa Afrika ya Mashariki. Yaani unajua kwenye ukanda wetu Simba ndio timu pekee ambayo imebaki. Sasa kwa nini tusiwe proud na hiyo Simba yenyewe ambayo imebaki? Kwa watu wa Yanga, Coast, Azam FC, acheni roho mbaya. Isupporteni Simba. Viongozi onesheni jitihada za kuisupport Simba. Natamani kuona pale kwenye Instagram page ya Yanga wanawapongeza Simba au wanawatakia heri Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Masry. Itapendeza sana. Natamani kuona Coastal Union wanaandika kwenye page ya Instagram kwamba wanawatakia Simba heri kwenye mashindano kwenye mechi yao ya kimataifa, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imebaki. Itakuwa jambo la kupendeza sana. Itakuwa jambo zuri sana kama tutaiona Mbeya City, Tanzania Prison, nani zote zikiposti jumbe kwenye mitandao ya kijamii kuipongeza Simba kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Itakuwa ni jambo moja kubwa sana. Itakuwa ni jambo ambalo litaweka historia kwenye mpira wetu, kwa sababu tunahitaji kuisupport Simba. Simba ni timu ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania kwa sasa. Kwa kama kila timu itakaa kuisupport Simba kuelekea kwenye hiyo mechi, itakuwa imejenga picha nzuri sana na itajenga taswira nzuri sana kwenye mpira wetu, kitu ambacho kitatusaidia sana kukuza soka letu. Tusibaki tu kukaa na kusema Simba ni mechi ni ya kwao au wapambane wenyewe. Hapana, hiyo haiwezi kusaidia. Leo Simba akitolewa, aibu sio kwa Simba tu, aibu ni kwa mpira wa Tanzania kwa ujumla, kwamba Simba ameshindwa kufuzu robo finali. Yaani maanake aibu haiji kwa Simba peke yao, ni kwa nchi nzima na ligi yetu pia kwa ujumla. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo aibu kwenye mpira wetu, tukubali kuwasupport Simba. Yaani nyie huko mliko Simba, Mbeya City, nani na nani na nini, kubalini kuisupport Simba ili iweze kufanya vizuri. Ikifanya vizuri inatusaidia kutangaza mpira wetu. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo kwamba wewe unaonaje, kwamba mawazo yangu ni mazuri au ni mawazo yangu ni mabaya. Kwa sababu mwisho wa siku hata Yanga wakati inashiriki mashindano ya kimataifa, Watanzania wote walisupport Simba, waliwasupport Yanga mpaka wakafika fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Wapo mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanaenda uwanjani kuisupport Yanga mpaka wakafika fainali kwenye kombe la shirikisho. Sasa kwa nini leo Yanga iwe ngumu kwenda kuwasupport Simba? Guys, Yanga ni timu kubwa sana. Hata Al Masry wanakuja Tanzania wanajua kwamba wanakuja kupata support kutoka kwa watu wa Yanga. Lakini wakataeni, njooni muwasupport Simba wafanye vizuri. Hiyo roho mbaya haiwezi kuwasaidia. Kuna siku na nyinyi mtabaki kwenye mashindano ya kimataifa, mtahitaji msaada kutoka Simba. Simba atawasaidia. Lakini mkiendekeza roho mbaya, Simba hawezi kuwasaidia. Siku na nyinyi mtacheza mechi za kimataifa, Simba atakuwa hana time na nyie. Kwa hiyo kwa nyakati hizi ambazo Simba kwenye mashindano ya kimataifa na nyinyi mmetolewa, sio vibaya mkienda kuwasapoti wenzenu waweze kufanya vizuri. On which jicho langu mmelifanyaje tena? On which Simba akifanya vizuri kimataifa inakuwa ni heshima kwa mpira wetu. Kwa hiyo mimi nawaombeni jamani, chonde chonde jamani, watu wa Yanga, watu wa Azam na timu nyingine, zisapoteni Simba. Simba inatubeba kimataifa. Simba inatutoa kimasomaso kimataifa. Ile burudani ambayo wanaitoa kwenye mashindano ya kimataifa, kila mtu anaipenda. Hata nyie Yanga mtatazama mpira. Sidhani kama mtafurahishwa na Simba akitoka kwenye mashindano ya kimataifa. Inawezekana mkafurahi kwa sababu ya ushabiki wenu au utani wenu wa jadi. Lakini mkimsupport, manake na nyie siku mko mashindano ya kimataifa atawasupport. Watu wa Kenya, Uganda, Tanzania ambao mko Tanzania, Nendeni Benjamin Mkapa mwisapoti Simba. Andikeni jumbe kwenye mitandao za kijamii kuwasapoti Simba, itasaidia. Unajua uzuri ni kwamba viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba wanaona kwenye mitandao ya kijamii. Kadiri mnavyozidi kuwasapoti Simba ndivyo ambavyo wachezaji wanapata ule moyo wa kupigwa kupambana, ndivyo ambavyo viongozi wanapata moyo wa kuhamasisha na wao, ndivyo ambavyo hata mashabiki wanahamasika kwenda uwanjani. Kwa hiyo kama East Africa nzima tutaungana kwa ajili ya kuisapoti Simba, Simba itafanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Al Masry. Unajua, ngoja nikwambie, kwa wenzetu nafikiri Yanga waliwahi kwenda kucheza Algeria pale dhidi ya MC Alger, lakini pia dhidi ya USM Alger. Mnaona wakati tunaenda kucheza na USM Alger, mashabiki wote wa mpira Nigeria pale Algeria walisupport USM Alger kwa sababu ni timu yao ya nyumbani. Wakati Yanga imeenda kucheza dhidi ya MC Alger, mashabiki wote wa Algeria walisupport MC Alger kwa sababu ni timu yao ya nyumbani. Wakati Yanga ameenda kucheza na CR Belouizdad, mashabiki wote wa Belouizdad wa mpira Algeria walisupport Belouizdad kwa sababu ni timu yao ya nyumbani. Hata juzi unaona mashabiki ambao walijitokeza kwenye mchezo dhidi ya kati ya Simba na Al Masry, wote walisupport Al Masry. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa kuwa wa mfano, mashabiki wa Yanga, Azam na wengine na wadau wote wa mpira Tanzania, tukaisapoteni Simba ifanye vizuri. Simba ikifanya vizuri ni heshima kwenye mpira wetu na itatusaidia. Haya mambo ya kwanza kuwekeana hizo figisu hapa na pale haisaidii chochote. Tukaisapoti Simba jamani.